Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaingia wakati wa maombi, and even the mass prayer is from him too. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda ku cancel any kind of human advice that is making noise in your mind. Kama alikushauri baba, akakushauri shangazi, akakushauri profesa chuo kikuu, lakini hakuwa ni mambo ya Mungu na mipango ya Mungu ndani yako, in the mighty name of Jesus, lazima iachane na wewe kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Kila kinachosumbua ndani yako, in the mighty name of Jesus, kila mawazo, kila ushauri, kila chochote kilichopandwa ndani yako ambacho ni cha kibinadamu na hakikuwa mpango wa Mungu, kiachie maisha yako in the mighty name of Jesus. Continue to pray, continue to pray. Anza kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama ulipata ushauri wote, kuna namna ambavyo vitu vinakusumbua ndani yako, kuna vitu vinakusumbua ndani yako, ushauri wa namna hii, tamaa za kimwili, macho ya kila namna, unaona kwamba hichi kinafaa, ukaendelea kila uelekeo wa kibinadamu, ushauri wa kibinadamu katika maisha yako, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Futa kwa damu ya Yesu Kristo. Lazima uache moyo wako kuwa huru sasa. Mwambie Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ongoza moyo wangu, na uwe tayari kama kuna jambo gumu la lolote, aidha unataka kuoa na mchumba uliye naye huna uhakika naye, peleka kwa Roho Mtakatifu. Cancel everything. Chochote ambacho ni ushauri wa kibinadamu, chochote ambacho ni uelekeo wa kibinadamu, chochote ambacho, chochote kinachopiga makelele kwenye nafsi yako, kwenye moyo wako, kwenye fikra zako, futa kwa damu ya Yesu. Mwambie Roho Mtakatifu, nataka kuanza upya siku ya leo. In the mighty name of Jesus, in the blood of Jesus. Tunatamani kuanza upya siku ya leo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Chochote kinachosumbua ufahamu wako, chochote kinachosumbua ufahamu wako, chochote kinachosumbua moyo wako, ushauri wowote, uelekeo wote wa kibinadamu, futa kwa damu ya Yesu. Tunafuta kwa damu ya Yesu. Tunafuta kwa damu ya Yesu. Tunafuta kwa damu ya Yesu. Tunafuta, futa, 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 futa. Nafuta kwa damu ya Yesu chochote kinachosumbua moyo wangu, mind yangu, chochote, ushauri wowote, plani zozote nyingine nimeshaanza kuzichukulia hatua, chochote ambacho nilianza kuchukua hatua bila kusikia kwako Roho Mtakatifu, na kifuta kwa damu ya Yesu. Chochote kinachosumbua moyo wangu, kwenye biashara yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, ushauri wa kila namna ambao ni ushauri wa kibinadamu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Naanza upya kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Naanza upya kuanzia sasa, naanza upya, naanza upya kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta kwa damu ya Yesu, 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 nafuta kwa damu ya Yesu. Futa, futa, futa. Futa kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine wamekuja makanisani kwa ajili ya kuomba kwa Mungu afanikishe vitu ambavyo wanadamu waliwashauri. Futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu, in the mighty name of Jesus. Futa, futa, futa in the mighty name of Jesus. Futa chochote kinachosumbua moyo wako, kinachosumbua nafsi yako, ambacho ni ushauri wa wanadamu, uelekeo wa kibinadamu, futa kwa damu ya Yesu. Any kind of planning of human planning, futa kwa damu ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatangua kwa damu ya Yesu. Tunafuta kwa damu ya Yesu. Tunatangua kwa damu ya Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Futa kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Kuna watu wengine ambao wana marafiki wa karibu ambao wamewaamini kiasi kwamba chochote wanachosema wanasema ndio. Hebu futa kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu futa kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote ambacho ni ushauri wa kibinadamu na sio mpango wa Mungu, futa kwa damu ya Yesu kwenye nafsi yako, futa kwenye moyo wako, futa kwenye ufahamu wako, futa kwa damu ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, in the blood of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus, heal your people, Father. Heal your people, Father. Heal us, Father. Heal us, Jehovah well. Heal us, Jehovah well. Tusafishe. Make us new. Make us new. Make us new. Purify our mind by the blood of Jesus. Purify our souls. Purify our hearts. In the mighty name of Jesus. Achilia damu ya Yesu sana. Kila mipango yote ya kibinadamu, penda kuanza upya. Achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. He is here, he is listening to you. Achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Futa, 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 Na Bwana. Hatua zako lazima ziongozwe na Bwana. Hatua zako lazima ziongozwe na Bwana. Futa, futa mipango ya kibinadamu ambayo inasumbua maindi zetu. Futa, futa. Wengine tumeokoka, Mungu ametuleta, ametupa nuru mpya, lakini bado tunakumbuka maisha yetu ya zamani. Tutaendeleaje mbele tukiona mambo yetu ya zamani bado yanatusumbua? Futa, futa kwa damu ya Yesu. Futa kwa damu ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Futa kwa damu ya Yesu. Futa kwa damu ya Yesu. Futa kwa damu ya Yesu. Wengine walikuwa na wachumba zamani, kumbe haikuwa ni mpango wa Mungu. Mpaka sasa unahangaika kumfikiria. Futa kwa damu ya Yesu Kristo. Anasema msiakumbuke mambo ya kale, msiakumbuke mambo ya zamani, kwa sababu yuko tayari kufanya jambo jipya sasa. Hebu futa mambo ya zamani yanasumbua ufahamu wako, yanasumbua akili yako, yanasumbua moyo wako. Futa kwa damu ya Yesu. Unapofuta mbingu inafuta. Futa, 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 futa. Atawekaje divai mpya ndani ya kiriba kikuu kikuu? Atawekaje divai mpya ndani ya kiriba kikuu kikuu? Lazima kiriba kiwe kipya, ndipo divai mpya itaingia. Hebu futa kwa damu ya Yesu. Kuna mambo ya zamani yanasumbua ufahamu wako. Futa, futa kwa damu ya Yesu. Futa, futa kwa damu ya Yesu. Hebu futa, hebu futa, hebu futa. Mwambie Roho Mtakatifu, nipo tayari kuanza upya pamoja nawe. Nipo tayari kuanza upya pamoja nawe. Nipo tayari kuanza upya pamoja nawe. In the mighty name of Jesus. Wengine walikuwa na ndoto, walikuwa na ndoto zao kwamba nitakuwa fulani na fulani. Walikuwa na ndoto zao, lakini zilikuwa ni ndoto za kipepo, zilikuwa ni mipango ya kipepo, haikuwa mipango ya Mungu. Hiyo mipango ambayo inakusumbua ya kwamba nitakiwa niwe mahali fulani, nitakiwa nifanye kitu fulani, lakini hakikuwa kitu cha Mungu. Disconnect yourself from that dream. Disconnect yourself. Listen to my voice. Disconnect yourself from that dream. Uliota ndoto, ulikuwa na ndoto zako na plani zako ambazo unaona sasa mbona hazitimii, lakini kwa sababu zile ndoto hazikuwa za Mungu, zile plani zako hazikuwa za Mungu. Disconnect yourself from those plans in the mighty name of Jesus. Jitenganishe, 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 jitenganishe. Wengine wanashindwa kukaa mahali ambapo Mungu amewaweka kwa sababu mipango ya zamani inawasumbua, kwa sababu ndoto zao zinawasumbua. Disconnect yourself, disconnect yourself, disconnect yourself in the mighty name of Jesus. By the blood of Jesus, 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 by the blood of Jesus. Disconnect yourself ili kwamba Mungu afanye jambo jipya tena siku ya leo. Disconnect yourself, disconnect yourself. Utaimbaje wimbo wa Bwana ikiwa bado uko kiutumwani, uko kwenye utumwa wa mambo ya zamani, uko kwenye utumwa wa mambo ya zamani? Utaimbaje wimbo mpya? Hebu futa, disconnect yourself by the blood of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Disconnect yourself. Be serious by the blood of Jesus. Be serious by the blood of Jesus. Atafanyaje jambo jipya ikiwa mambo ya zamani bado yanakusumbua, bado yananisumbua, ikiwa ndoto zangu za zamani bado zinanisumbua, ikiwa mipango yangu, kama na mipango yangu, Mungu hawezi kuleta mipango yake nikaielewa. Ondoa mipango yako kwanza. Disconnect yourself from any kind of human dreams, any kind of human dreams, human plans. Disconnect your heart, disconnect your soul, disconnect your family, disconnect your marriage, disconnect by the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achilia damu ya Yesu kwenye ufahamu. Achilia damu ya Yesu kwenye ufahamu. Achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Futa kila mafaili ya zamani. Futa kwa damu ya Yesu. Mafaili ya zamani futa. Kwa mafaili ya zamani futa. Yuko Jehova Wedi anatembea mahali hapa. Yuko tayari kuachilia divai mpya, lakini kiriba chako kiwe kipya tayari. Safisha kwa damu ya Yesu. Safisha kwa damu ya Yesu. Safisha kwa damu ya Yesu. Msiyakumbuke mambo ya zamani. Msiyakumbuke mambo ya zamani. Tazama, yuko tayari kufanya jambo jipya sasa. Anasema, je, hutalijua? Lazima utalijua. Kama kiriba chako ni kipya, lazima utalijua. Kama kiriba chako ni kipya, lazima utalijua. Safisha moyo wako. Disconnect yourself, disconnect yourself, disconnect yourself, disconnect yourself, disconnect yourself kwenye kila roho za kila namna. Disconnect yourself by the blood of Jesus. Disconnect yourself by the blood of Jesus. Disconnect yourself by the blood of Jesus. Anataka kuweka mipango mipya, anataka kuweka mipango mipya, anataka kuweka mipango mipya ya kiuchumi, anataka kuweka mipango mipya, anataka kuweka elimu mpya, anataka kuweka amani, anataka kuleta amani kwenye ndoa yako. Bado umeshikilia mambo ya zamani. Futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, Name of Jesus. Anataka kuleta mambo mapya kwenye biashara yako, bado una tafakari ya zamani. Futa kwa damu ya Yesu. Hebu weka mpaka wa damu ya Yesu. Futa kwa damu ya Yesu in the mighty name of Jesus. Futa kwa damu ya Yesu in the mighty name of Jesus. You must cross somewhere. Lazima ucross mahali. You must cross somewhere. You must cross somewhere. Anasema kwa sababu hii mwana wa Adamu alifunuliwa apate kuzivunja kazi za adui. Kazi za adui ni kutuletea plani ambazo sio za Mungu. Futa kwa damu ya Yesu. Renew our mind, Father. Renew our soul, Father, by your blood. Make us new. Renew our heart by your blood, Father. Renew our soul by your blood, Father. Renew everything about us by your blood, Father. Na iwe nuru sasa kwenye maisha yako, na iwe nuru. Alika nuru ya Kristo ndani yako sasa. Alika nuru mpya ya Kristo, alika ufahamu mpya ya Kristo, alika nuru ndani yako, alika nuru ndani yako. Nuru na iwe nuru kwenye moyo wangu in the mighty name of Jesus. Nuru ni Kristo mwenyewe. Na iwe nuru, na iwe nuru, na iwe nuru, na iwe nuru in the mighty name of Jesus. Na iwe nuru, na iwe nuru, na iwe nuru, na iwe nuru, na iwe nuru. Na iwe nuru kwenye nafsi yangu, na iwe nuru kwenye moyo wangu, na iwe nuru kwenye mifupa yangu, na iwe nuru kwenye mishipa yangu, na iwe nuru kwenye fahamu zangu. In the mighty name of Jesus. Na iwe nuru, na iwe nuru, na iwe nuru in the mighty name of Jesus. Na iwe nuru in the mighty name of Jesus. Na iwe nuru in the mighty name of Jesus. Na iwe nuru in the mighty name of Jesus. Na iwe nuru in the mighty name of Jesus. Natamka nuru, natamka nuru, natamka nuru, natamka nuru kwenye ufahamu wako, natamka nuru, natangaza nuru kwenye moyo wako, natangaza nuru. Pokea nuru, pokea nuru, pokea nuru, pokea nuru, pokea nuru ya Kristo. In the mighty name of Jesus, pokea nuru ya Kristo. I release the light of Christ Jesus in your life, in your heart, in your soul, in the mighty name of Jesus. Pokea nuru, pokea nuru, mipango mipya, pokea nuru kwenye biashara, pokea nuru kwenye nafsi yako, pokea nuru. Nuru na itembee, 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 nuru na itembee kwenye nafsi yako, nuru na itembee kwenye moyo wako, nuru na itembee kwenye mifupa yako, nuru na itembee kwenye ufahamu wako, nuru na itembee kwenye akili yako. Akupe akili mpya, akupe maarifa mapya, akupe uelekeo mpya, akuongoze kwa upya, akushauri kwa upya. Pokea nuru, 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 pokea nuru in the mighty name of Jesus. Natamka nuru in the mighty name of Jesus. Kwa moyo uliokwisha kukata tamaa, natamka nuru in the mighty name of Jesus. Let there be light in the mighty name of Jesus. Let there be light in the mighty name of Jesus. Let there be light in the mighty name of Jesus. Let there be light. Let there be light. I speak light where there is darkness. I speak light where there is darkness. I speak light where there is darkness in the mighty name of Jesus. Nuru ya Kristo na imulike kila nyanja ya maisha yako. Nuru ya Kristo na imulike kila nyanja ya maisha yako. Nuru ya Kristo na imulike kila nyanja ya maisha yako. Nuru ya Kristo na imulike kila nyanja ya maisha yako. Pokea nuru mama, pokea nuru baba, pokea nuru, pokea nuru, pokea nuru, pokea nuru, pokea nuru. Nuru na itembee. Natangaza nuru in the mighty name of Jesus. Natangaza nuru, natangaza nuru, natangaza nuru. Pokea nuru in the mighty name of Jesus. Natangaza nuru, pokea nuru in the mighty name of Jesus. Kila anayesikia sauti hii, nuru inatembea mpaka nyumbani kwako. Pokea nuru in the mighty name of Jesus. As long as you are hearing this voice, light will never leave you in the mighty name of Jesus. As long as you are hearing this voice, light is visiting you now in the mighty name of Jesus. Na wala giza haitaliweza tena, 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 na wala giza haitaliweza tena in your marriage, na wala giza haitaiweza tena hiyo nuru in your marriage, to your kids, na wala giza haitaliweza tena, na wala giza haitaliweza tena kwenye uchumi wako. Natamka nuru, na wala giza haitaiweza tena kwenye maisha yako. Natamka nuru, na wala giza haitaiweza tena kwenye biashara yako. Natamka nuru, na wala giza haitaliweza tena, na wala giza kwa mke wako, kwa mume wako. Natamka nuru, na wala giza haitaliweza tena in the mighty name of Jesus. Akasema na iwe nuru.
Na ikawa nuru. Natamka nuru in the mighty name of Jesus, in your soul, in your heart, in your life, in everything of you. Natamka nuru, pokea nuru in the mighty name of Jesus. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Chapie makofi mengi sana. Chapie makofi mengi sana. Chapie makofi mengi sana. Chapie makofi mengi sana. Anastahili sifa zote, maana uweza na maarifa vinatoka kwake. Uweza na hekima vinatoka kwake. Danieli akasema, kwa kuwa kwako imetoka uweza na maarifa, umetufunulia siri yalichota mfalme. Hekima na maarifa zinatoka kwako. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Mungu wa babako makofi. Pigia Mungu wa babako makofi. Pigia Jehova Wadi makofi. Pigia Jehova Wadi makofi. Pigia Jehova Wadi makofi. Where is the God of our Father? He has visited us today. Mungu wa baba yetu ametutembelea siku ya leo. Be blessed in the mighty name of Jesus. Be blessed in the mighty name of Jesus. Go and succeed. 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 Go and succeed in the mighty name of Jesus. Uwe na mipango mipya, uwe na plani mpya, uwe na mawazo mapya, uwe na ufahamu mpya in the mighty name of Jesus. Go and succeed. As I speak, heaven release in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Go and succeed. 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 Natamka mawazo mapya, ufahamu mpya, akili mpya, ufahamu mpya, akili mpya in the mighty name of Jesus. Kuambatana kwenye ndoa yako natamka kwa upya. Kuambatana kwenye ndoa yako natamka kwa upya. Mtapanga pamoja, mtaelewana sawa sawa, maana palipo na umoja Mungu yuko katikati yenu. Natamka umoja, natamka umoja, natamka amani, natamka furaha, natamka maelewano in the mighty name of Jesus. As I speak, heaven release. As I speak, heaven release in the mighty name of Jesus. Pigie Bwana Yesu makofi. We glorify your name, Father. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Roho Mtakatifu tunakushukuru. Roho Mtakatifu tunakushukuru. Roho Mtakatifu tunakushukuru. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi. Kama ungejua kilichofanyika katika ulimwengu wa roho, ungemchapia Bwana Yesu makofi. Kama ungejua kilichofanyika katika ulimwengu wa roho, mchapie Bwana Yesu makofi. Mbona Daudi alimshangilia mpaka nguo zote zikaanguka? Hebu mchapie Bwana Yesu makofi. Mchapie Mungu wa baba yako Nabii Sanga, Jehovah Word, the only God we live in and we move and we have our one being inside him. Mchapie Bwana Yesu makofi. Glorify your name, Father. Tunakupa sifa, utukufu na heshima, maana peke yako unastahili kuabudiwa. Thank you, Jesus.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.